Hello my good people, mko aje? Mnaendelea aje? Mi niko poa, niko salama, nashukuru Mungu. Before nianze kuongea ama kusema lolote, let me thank you, niwashukuru wote wale ambao wamenisubscribe, mbarikiwe. Na kama hujanisubscribe, kindly subscribe for me. I need your subscription. Anyway, my good people, tuko hapa sisi wote tunangoja. We are waiting for our able DCI Fred akuje live on camera atuelezee, maana tumekuwa tukisikia mambo ikipita kwa fence, tumesikia mambo ikipita hapa na pale, tumeona mambo ikitembea, mambo mingi. Na mimi nikawaambia, kama wewe uliona my video, kuna video niliwaelezea nikawaambia, hata tukianza kujudge watu hapa, tuanze kusema huyu amesema hivi, huyu hastahili kusema hivi, huyu hastahili kufanya hivi, tutasema na hatuwezi pata jibu. Mi nikawaambia if there is mtu anastahili kuja na atuambie na atuelezee tuweze kujua ni DCI Fred mwenyewe. Maana sisi tumekuwa tu tukisikia maneno ya watu tu, huyu akasema hivi, huyu akaleta hili, hatujui kama ni ukweli ama ni uongo. Mi nikawaambia kabisa, nikamwambia DCI Fred, come out, tell us, usiogope, maana hizi ni vitu ni kawaida, it's normal, zinafanyika. We kama uliona mtu alikuja na akakuja na pesa, unajua mtu huwezi kataa pesa na akakuletea ukachukua, we kuja tuambie ilikuwa hivi na hivi na hivi. Sisi hatuna shida, hata hatuwezi kujudge. Niliona hata wengine wanamwambia DCI Fred, chukua hiyo pesa, kula hizo pesa zinapita hapo, take the money. But DCI akikuja, yeye ndo anaweza tuletea ukweli wote ili tuweze kujua, tuache kujichazia. Maana mmeona mambo imeendelea kukaa worse. There is this girl known as Debbie. Mi sijui hata alitokea wapi, alikuja kujudge, but maneno yake inaendelea kukaa kali, inaendelea kukaa worse. Tunastahili tuelezwe tuweze kujua how kuliendaendaje, maana tulianzia kwa 800,000 zenye alipea DCI Fred. Now tumeenda hadi tumetoka kwa DCI Fred tumeingia kwa Officer Jared, tunaambiwa Officer Jared si officer, ni mtu wa kunywesha gari mafuta. Anyway, the syllabus is going so fast. Sasa ni kama hata niona mwingine akimwambia ni kama sasa ushakuwa DCI wa Senior Dave. Yes, anapeleka mambo mbio. So ni DCI Fred akuja atuelezee, maana sisi kutoka mwanzo we only knew Malaika. Tulikuwa tunajua Malaika yeye ndiye alikuwa mchumba wa DCI Fred, na tulikuwa tunajua, kila mtu alikuwa anajua Malaika na DCI Fred they are one person, ni kitu kimoja. Sasa from elsewhere, since Malaika aongee, it's when tulijua also Debbie existed, na hatukujua aliexist how, but wenye walikuwa kwa ile live ya Malaika mlisikia ye mwenyewe ndiye alisema kuwa Debbie pia walikuwa na DCI Fred, akamtaja akataja akasoma hadi message zake na ikaleta ukweli kuwa these people, yes, walikuwa pamoja. That's why hata kama zile picha zilikuja baadaye, zile picha zenye Debbie alituwekea kwa platform yake picha, tukaelewa na tukasema yenyewe Malaika mwenyewe alisema. Na mimi najua niko hapa kusema, niko hapa kuanalyze, sina ubaya, acha tu niongee. Mimi chenye niliona ni kama huyu Debbie, she is the cause of DCI Fred kuachana na Malaika. According to na maneno yenye Malaika alikuwa anaongea that day, ni kama huyu Debbie ndiye alikuwa the cause of everything. Yeye ndiye alichochea, yeye ndiye alichochea kabisa, akimwambia Malaika what happened, what's going on, mimi na DCI pia hivi na hivi. Unajua hata kama ni wewe, you have somebody unaita your husband or your boyfriend, uko na yeye, mnaishi vizuri, mnakaa vizuri, unampenda, unamheshimu, Then upate kasichana kamekuja kaanza kukuambia, unajua huyu mzee wako, huyu bwanako ama huyu boyfriend wako, mi pia ni boyfriend wangu ama ni bwanangu. Anza kukupea uondo udaku, akwambie nimekaa na yeye miezi 3, akutumie message vile wanaongea, akutumie picha chenye wanafanya. Hata kama ni wewe, hata kama unampenda aje huyu mwanaume, huwezi ukasimama pale, hauwezi. You will run for your life, utatoroka mbio. And that's why Malaika mwenyewe akasema, mimi nilikuwa najulikana, kila mtu alikuwa anajua DCI Fred is my DCI, ni bwanangu ama ni boyfriend wangu ama sijui aje. Akaamua kuleta kwa mtandao kusema kuwa nao me and DCI Fred we are no more, na akapeana reasons as to why. Maana huyu DCI wakiwa na huyu DP, DP ndiye alitoa siri yote, na hii si mambo yangu, ni mambo iliongelewa, kila mtu akiona, kila mtu akisikia. DCI ati akaambia DP yeye na Malaika they are not dating, sijui yeye ni kikongwe, ndio kikongwe joined there. Mambo ikakuwa mengi, but DCI amekuwa silent for a while, aongelee hiyo story. Ni kama mambo imeendelea kukaa worse the same way sisi tunaona this DP ni kama kuingia kwa maisha ya DCI is the cause of everything. Wengine wakamcharge, people charge DP. Mimi hata nilisema sijui hata nianzie wapi, I don't want even to charge anybody. Maana unaweza pata huyu mwenye una charge, huyu mwenye mnaongea vibaya, maybe yeye ndiye anasema ukweli. Wengine wakamtusi, wakamtusi mchana sijui nini, matusi ikakuwa mingi kuliko anything, hadi wengine wakamuita pipi ya mafi ngumu, wengine wakampea bravo officially. But anyway, my good people, so today is the day, acha tuelezewe, tuweze kujua what happened na tujue kama DCI Fred saa hii ako single, tuanze kuwatafutia watu. Najua pia mnaona Officer Jared pia yeye vile mambo yake iko saa hii ako ni yeye peke yake anang'ang'ania maisha yake, anang'ang'ana kutafuta gani. So ye pia kama ameachwa na wote amebaki peke yake, atuambie. Maana nimeona kuna watu wanataka, kila mtu anasema mimi nataka fulani. Vile niliona wengine jana wakisema mimi munipe huyo Officer Jared, mimi nitamtunza vizuri na hamtasikia shida. Yes, na yeye akuja aseme kama ameachwa, kama ako single, watu wapange line tuweze kuchagua, tumchagulie mtu mzuri, mtu mwenye haezi kuja kuleta aibu. Sisi hatutaki hizi aibu. Anyway, na wanawake pia sisi tunajiaibisha tu. Maana if kama mngeachana na mtu muachane na yeye huko, for example TCDP, hata hatungekuja kumjua ni nani, hata sura yake hatungejua. Angeachwa tu na atulie na kule. Si lazima ukuje kujisema sasa mimi ndio yule DP, mimi ndio yule fulani, mimi ndio yule fulani niliachwa. Watu huachwa na wasemi, wanaachwa tu. Unapata mtu ameachwa hata mara 50 na ako sawa. So hizi hasira ndogo ndogo tunaenda hapo tunajiaibisha, tunajianika, tunajulikana vile tuko inside out, tunaleta mahasira, tunachanganya kila kitu. Anyway, sitaki kuongea mengi, sitaki kusema sana. Let's wait, let's see, tusikie then tuone what to do next. Anyway, my good people, subscribe for me if you have not. Eka like yako hapo, you can share na mjue nawapenda sana my good people.